Sasa leo tunakuja kuwatangazia kwamba tumevifungia vituo vingine viwili kwa miezi 6 tangu jana tarehe 26 mwezi wa 10 2023, kwa kuwa navyo vilikiuka masharti ya uuzaji wa mafuta kwa aina mbalimbali. Wengine walikuwa wanafunga vituo wakati wana mafuta, wengine walikuwa wanaweka mafuta kwenye magala, wengine walikuwa wanaweka mafuta kwenye magari. Sasa inategemeana, siwezi kuwa tunachambua kwamba huyu alifanya nini, lakini tumuelewe kwamba leo tuna vituo viwili ambavyo vimefungiwa tangu jana kutofanya biashara kwa miezi 6, na vituo hivyo ni moja, nitapenda nivizungumze kama vilivyoandikwa kwenye leseni. Cha kwanza kinaitwa Gapco Tanzania Limited, kiko Moshi Service Station, kiko Moshi Kilimanjaro. Leseni namba PRL 2023 mkato 104. Huyu amefungiwa kwa miezi 6 tangu jana, hatafanya biashara hii kwa miezi 6 ijayo kama adhabu kwa kukiuka masharti ya leseni yake. Kituo kingine ambacho kimefungiwa cha pili, ambavyo ni viwili tu, kinaitwa Anwar Salehe Bahakama Serious Oil Petrol Station ambacho kiko Kibaigwa na leseni yake ni PRL 2019 2028. Kwa hiyo hivi vituo viwili vimefungiwa kwa miezi 6 kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 2023, na tutataka watekeleze adhabu hiyo. Na kwa idadi hiyo, kwa kufungia hivi vituo viwili, EWURA itakuwa imevifungia vituo 11 hadi sasa kutofanya biashara hii kwa miezi 6. Lakini hapa sio mwisho, bado tunaendelea kuvichunguza vituo vingine, vinaendelea kujitetea. Tumelazimika kufanya hivyo kama mamlaka kwa kuwa maonyo ya kawaida yamekuwa hayasikiki. Maonyo ya kawaida imeonekana kama mchezo tu. Ukisema walipe, kuna wakati hela sio kitu. Ukisema huyu mtu alipe labda milioni 100, analipa kesho na mnaendelea. Sasa si interest ya EWURA kupata hela. Interest ya EWURA ni kuadhibu watu ili kuwe na nidhamu katika biashara ya mafuta. Mafuta sasa hivi tunamshukuru Mungu hali ipo, lakini hali ipo kutokana na hizi hatua ambazo tunazichukua, na sio hizi tu, tutachukua hali kali zaidi. Wasipouza, huo ni moja uhujumu uchumi kabisa. Sio kwamba na sababu kama serikali imekupa leseni utoe huduma alafu wewe utoe huduma, kuna watu wengi wanaoathirika. Kuna cheni ya maathiriko yanatokea kutokana na mtu fulani akuuza mafuta wakati alikuwa nayo. Wafanyabiashara wa mafuta kwa ujumla bado tunawaagiza kwamba wasije wakaonekana ndio chanzo cha tatizo, wahakikishe wanafanya biashara zao vizuri, na wamekuwa na bahati katika hili hajakamatika hata mmoja, lakini sio kwamba wameepuka. Kama wataendelea kujihusisha na huku, atakuja kukamatika mfanyabiashara mkubwa, anaweza kunyang'anya leseni au akafungiwa miezi 6.